Katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema huu sio wakati wa kusitisha ufadhili kwa WHO au shirika lolote lile linalochangia katika kukabiliana na janga la corona. Guterres amesema shirika la afya duniani pamoja na mashirika mengine yanayopambana na janga la corona yanastahili kusaidiwa kabisa wakati huu. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Matamshi ya Guterres yanakuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza Jumanne kuwa anasitisha ufadhili wa Marekani kwa shirika la afya duniani WHO, akilishutumu kwa namna limeshughulikia janga la virusi vya korona. Hatua yake imeshutumiwa na wataalamu wa magonjwa ya kuambukiza, huku idadi ya maambukizi na vifo kutokana na korona ikiendelea kuongezeka kote duniani. Akitangaza hatua hiyo, Trump ameshutumu shirika hilo la Umoja wa Mataifa kwa kile anadai kama usimamizi mbaya na kutoa habari za uongo kuhusu mlipuko wa virusi vya korona baada ya kuripotiwa China.
Today, I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the world.
Trump anasema shirika hilo la afya duniani WHO linastahili kuwajibishwa.
Very much opposed to what we did. Fortunately, I was not. Today, I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus.
Leo naelekeza utawala wangu kusitisha ufadhili wa kifedha kwa shirika la afya duniani WHO wakati tunachunguza utendaji wake kazi kuhusu namna limesimamia janga na virusi vya korona na kukosa kutoa habari za ukweli.
Marekani ni mfadhili mkubwa wa shirika la afya duniani WHO. Ilitoa zaidi ya dola milioni 400 kwa shirika hilo mwaka 2019.
More than 300,000 cases of COVID-19 have now been reported to WHO.
Uamuzi wa Marekani kufadhili tena WHO utafanyika baada ya kuchunguza utendakazi wake utakaochukua kati ya siku 60 mpaka 90.
From almost American taxpayers provide between $400 million and $500 million per year to the WHO.
Walipa kodi wa Marekani hutoa kati ya dola milioni 400 na 500 kwa WHO kila mwaka ikilinganishwa na dola milioni 40 zinazochangia China kwa shirika hilo.
In contrast, China contributes roughly $40 million a year and even less. As the organization's leading sponsor, the United States has a duty to insist on full accountability.
Marekani ina jukumu la kutaka uwajibikaji.
Mwezi Machi, shirika la afya duniani WHO liliomba msaada wa dola milioni 675 kusaidia kupambana na janga la corona na inaripotiwa kuomba tena dola bilioni 1. Mwanzilishi wa kampuni ya Microsoft anayejulikana kama mtu anayetetea maslahi ya wengine Bill Gates ameandika ujumbe wa Twitter akisema huu sio wakati wa kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani ambapo dunia inakabiliana na janga kubwa, akiongezea kwamba hatua hiyo ni hatari sana. China nayo imetaka Marekani kutimiza jukumu lake kwa WHO. Waziri wa mambo ya nje wa China Zhao Lijian akisema kwamba nchi hiyo itaangazia masuala muhimu kulingana na mahitaji ya hali itakavyokuwa.
多谢 美方宣 布暂停资 助世界卫生组织，表示严重关切。作为全球。
Zaidi ya watu 2200 wamekufa Marekani kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, huku viongozi wakiwa katika mjadala jinsi ya kufungua shughuli tena za kiuchumi. Mji wa New York umerekodi idadi kubwa ya maambukizi na vifo. Khadija Riami, VOA, Washington.